Please don't leave me.
I never prepared for this. Yani
Si mmeenda hadi home, sasa utaambiaje wazazi wako? Utaambiaje wazazi wako?
Okay, at least take my flowers then if you're not gonna take me, because from the look of things, you're already with my friend.
No. Yeah, yes. You want to
And as for you, I'll come back for you.
Hey, respect yourself wenye nilishakwambia. Come back for who? Come back for who?
Umekosa wazazi wa kusaidia ukakuja kusaidia wazazi wa wenyewe.
Utaolewa na
Stay out of this wewe. Stay out of this.
Huyu amenisaidia.
Ni nini mzae tu unapinga msichana hataki akuzwe?
Huyu amenisaidia mahali.
Yeye anakusaidia kama nani?
Na kwani ataolewa na wanaume wangapi?
Wewe utaolewa na wanaume.
I'm F-R-E-E, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm S-I-N-G-L-E again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
So, guys, tuko hapa tena. Ma'am, umeweza kuniambia kuna kitu nataka kuniambia. Ndio mimi hapa nimefika, ukaweza kuniambia tuweze kuita Mr. Gitonga. Ndio hapa ameweza kufika.
Ndio nauliza aje? Kwani huyu mzee? Kwani wewe ulikuwa unajua huku?
Ndio.
Umetufukuza kwako tena, umetupata hadi huku. Hadi huku ulikuwa unajua.
Hai, wewe umejuaje? Umejuaje? Huku sio kwako. Wewe ulitoka kwako hata kama nilikufukuza.
Si kwangu ni kwa nani? Wewe unajua venye tumeng'ang'ana na hii nyumba.
Ungerudi kwenu. Nyumba gani?
Hii.
Huko huko ndio shamba yako ama huko ni kwa kina Mama Sabrina?
Ni kwa beki wangu.
Kwa Mama Sabrina. Huyo ndio najua.
Hapana, hapana. Sasa huyu ni nini anasema? Nini unasema sasa wewe?
Huko ni Mama Sabrina. Na huyo ndio natambua.
Mama Sabrina nani nani?
Huyo najua.
Anasema huyu
Mama mwenye amejenga hii nyumba.
Haya ya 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 ya.
Wewe una kwako na umetoka kwako, baadaye urudi kwenu, unakuja kuvuruga kwa wenyewe.
Unajua unajua venye hii nyumba tumejenga na jasho na huyu mtoto wangu huyu ukisema si umesema
Kiaje? Na nani? Na nani? Kijana yake na mama yake ndio wamejenga hii nyumba.
Thank you.
Kijana yake,
Mmesikia vizuri chenye mzee amesema.
kijana yake na mama yake nyumba na kijana.
Kijana ndiye amejenga nyumba
Kumbe hata wewe ni mchawi kama wengine.
Mimi si mchawi.
Wote ni wachawi.
Huko ndio nilipata amani.
Amani gani? Na mumerogwa nyinyi wote na huyu msichana na hata huyu mama yake.
Watu walikuwa wanajishughulisha nani ameturoga? Wewe hujaturoga.
Sasa
Si warogi. Watu wananipatia amani ni warogi. Mahali kuna amani hakuna warogi.
Mbona uliwafukuza?
Sasa unakaanisha aje na watu wa muelewani kwa boma moja? Si hata wanaweza kuhusu kama ukuchoree ama akuwekee sumu.
Sawa, mbona umeama huko?
So
Nilikuja kutafuta amani na nilipata amani.
And by the way, Trisha, nikuulize. Huyu si alituambia alikuwa amepigiwa simu na huyu. Na bahasha yenyewe ilikuwa imeleta nini? Si nimekwambia.
Mzee amekataa.
Wamepikwa. Amekataa juu ya nini? Hiyo bahasha.
Hiyo bahasha ilikuwa na title deed.
Hey.
Hizo ni vitu zenyu zenye mnasema. Hiyo bahasha nilikuwa nimetuma na title deed hiyo kijana yenye afunguliwe. Hiyo pesa mlikuwa mna claim sijui mmejenga nyumba nayo. Sasa halafu mnakuja kugeuza sijui ni maneno gani ingine. Mimi ninajua ni title deed. Huko kwingine ninyi mnajua na hawa madaktari zenyu.
Ilikuwa title deed. Kwa nini hamkuandamana na huyu msichana?
Na nani?
Mlete hiyo title deed mnasema. Kwa nini hamkuandamana?
Mimi nilikuwa na shughulika ingine, nilikuwa na shughulika mahali kwingine.
Seriously?
Huyu ni kutumia
Unajua umangu, unajua hujamuuliza hiyo shamba anaongelelea ni gani?
Hata sijui ni gani hiyo title deed yenyewe.
shamba hiyo ya mahali tumejenga, mahali nimejenga hiyo title ndio nilikuwa nimewekelea.
Wapi hapo? Seriously?
Anasema nyumba yenye mlikuwa mnaishi aliwafukuza.
Anauza kwenye tulikuwa tunaishi, alitufukuza ndo akauza na alafu akakuja
Ndio maana nilikuwa nawafukuza.
Hiyo.
Ndio nilikuwa
kuishi huku.
Sasa tena.
nawafukuza, ndio msikuwe evacuated.
Haya.
Daktari, hii ni gani mpaka anauza kwake kwenyewe?
Ndio kijana yenyewe mwenye ananisaidia afunguliwe.
Huyo mtu kama huyo dawa ilizidia yeye.
Hiyo pesa yenye ametumia.
Na dawa hii tu hii, huyu ndiye alienda
Hakuna dawa nimezidiwa. Amani
Koma.
kuleta dawa
ni dawa.
Daktari, koma kuni point.
hiyo ile. Mimi na point wewe tu. Mimi ni daktari, kuna kitu utafanya.
Amani yenye nimepata huko ni dawa. Basi hiyo ndio dawa ya roho yangu.
Unaelewa?
Mtu akipewa
Dawa ya roho.
Hiyo ndio dawa ya roho yangu.
mali mara amerogwa, mtu akifanyiwa hii amerogwa. Nyinyi ndio mnajua wachawi wote wenye wako kwa
Nikipata amani tena ni dawa ama ni
Ulienda kuleta dawa
kumaanisha
urogi?
zingine mbaya mbaya kabisa.
hata nyinyi wenyewe ni wachawi.
Hapana.
Na hiyo dawa
Hii ndio mnaaminio.
Kumaanisha hata nyinyi ni wachawi.
hiyo mbaya hiyo dawa hiyo ulienda kuleta, ndio unaona sasa mambo zinafanyika hivi.
Hakuna dawa. Kukuwa na furaha si dawa.
Kwa hivyo niulize, ulikuja hapa lini?
Unaridhika.
That mean umekuwa ukiishi hapa ama umekuja hapa lini?
Ni kutembea, mimi hutembea.
Kuanzia lini?
Kutembea.
Tangu watu juni wewe ulikuja na wao.
Toka mama yake atoke mahali alikuwa. Ndio nilikuja kutembea. At least
Kwa hivyo hata najua mama
Unajuana na mama ya huyu.
si sasa na lazima nijue kijana.
Mlijuania wapi seriously?
Si simu ni alikuwa na kijana yake alinipigia simu.
Simu ukapigia huyu.
Simu bado.
Ukatufukuza, ukapeana title deed,
Sasa
Yeah, ndio kijana yenyewe afunguke.
uuze shamba, ndio tukue kwa barabara, tunakuja huku.
Mwenye yu nisaidia. Kaeni, endeni. Hamunipatie amani. Siwacha nisaidie wenye wananipatia amani nafasi.
At least hata mimi nipate amani ya roho.
Haki mmerogwa nyinyi wote.
Si walirogwa?
Urogi nani ameturoga?
Si mimi nilisema walirogwa.
Hata kama tumerogwa, sidhani mrogi.
Na dawa huyu Sabrina huyu ndiye alienda UG kuleta dawa.
Sisi tuko salama sisi.
Alikuwa anafikiria hiyo dawa hiyo itafanya kitu.
Unajisikiaje? Mimi najisikia nikiwa salama kabisa.
Haitafanya kitu.
Hata afya unaona nimeongezeka.
Hiyo ni
Si kama venye nilikuwa kwako.
Ala, ukiwa kwake ulikuwa
Eh,
kama
unakaaje?
kukula ni shida.
peremende ya tropical.
Aha.
Unaweza wekewa chakula hapo lakini ni kelele tupu.
Hiyo dawa ulienda hiyo dawa
Hiyo chakula hata haiwezi fika kwa tumbo na amani.
It's none of
Lakini hapo unakula, unaridhika, unawatch TV bila kuvurugwa.
ulienda Uganda kuleta. Hiyo ni kama peremende ya tropical.
Huko
Haifanyi kitu.
Nasikia vile anasema ana watch TV bila kuvurugwa,
Juu yeye hawezi afford kununua TV kwa nyumba yake.
Yeah.
TV na stima yenyewe mlikatiwa juu ya kunivuruga, naweza sasa wasaidiaje?
Okay, nimesikia kwanza amecomplain ati hawezi kama mahali apewi chakula. How do you feed someone mwenye hata hakuji na shit kwa table? Si nilikwambia mzee hakuna kitu anafanyanga.
Hapana, nikuletee alafu uniwekee sumu. Simujitafutie. Mimi sinakuja kaa nimeshiba.
For my respect to him, I'm out.
Ah ah.
Acha tu abishane na bibi yake.
Wacha mimi nashughulikiwa vingine.
Kwa hivyo Sabrina ndo anakushughulikia.
Si vizuri wakiwa na kijana.
Allah.
Eh.
Mom, umesikia hiyo?
Sabrina.
Nimesikia.
Hmm?
Nimesikia.
Mbona Sabrina na unajua vizuri hawaendani na huyu, mbona ukachu like ni kama Sabrina anakunyang'anya everything like belong to you. Daktari umeona?
Alijaribu na hiyo dawa, alijaribu na hiyo dawa.
Mm.
Na vile mimi nilikuja hiyo
Sasa Sabrina najua na yeye through kijana.
Mhm.
sio dawa alienda Uganda kuleta.
Na kaona sasa mimi ni baba Beki.
Dawa ya
Unaona kama na dance down.
Lakini nateseka.
watamseme ni dawa ya Uganda, kama si dawa ya Uganda.
Sabrina aliona nateseka. Na wako na urafiki na nani?
Mm.
Na huyu kijana George.
Mhm.
Sasa nikaamua, akaamua hata yeye atakuwa kinisaidia, akanisaidia.
Mm. Mhm.
Sasa wewe unaweza toroka.
Kwa hivyo unaweza kuja kwa hii nyumba ni masaa yenye unataka kila
As long as I'm welcomed. Yeah.
hata kulala unaweza lala.
Kwani shida iko wapi? Kaa kuna amani.
Haya.
Na sasa uliingililia wapi kwa hii familia? Umetutoroka ukaingililia hii familia.
Sasa huyu alikuwa una urafiki na huyu.
Uliingililia wapi? Na sasa huyu alikuwa wa nani?
Alikuwa wake.
Kama hakupendi, kama huyu mtoto huwa hawapendani na huyu, kwa nini mnafuatana na huyu?
Na kama siko napenda huyu mtoto, kama siko napenda huyu mtoto naona tu anahangaisha kijana wenyewe bure.
To cut long story short, anyway, acheni niwakumbushe guys. Kuna kizungu ingine, siko perfect kwa kizungu, but I think kuna kizungu ingine inasema,
You can never be
Inasema nini?
yeah, najua siko perfect.
perfect in anything.
Madam perfect, Madam Noel.
Unaweza ongea ile kitu huko perfect.
Just shut the
Madam Noel. Ni mimi naongea, unaweza ukanyamaza?
Mhm.
Kuna kizungu I think inasema an enemy of your enemy is your friend.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
I think nimejaribu kuparaphrase hiyo kizungu.
Mhm.
So, kama mzee ako hapa, hakuwa anaelewana na kina Beki whatever.
Ndio hiyo.
Mhm.
Does it mean like sasa kuwa enemy wangu nikose kumsaidia?
Hapana, hawezi.
Mhm.
Does it inafaa kuwa hivyo?
Mhm.
No.
Ulikuwa unakosana na wao lakini sio mimi.
Nilikuwa nimekosana na wao, mzee alikuwa amekosana na wao.
Na kwani unakuwaje?
It doesn't mean sasa mimi pia nikosane na
Siko adui yako.
Acha mimi niseme neno moja kama daktari.
mzee. Mzee si adui wangu.
Mhm.
Hakuna mambo ya kupendana. Hiyo ni dawa ndio ilifanya hiyo dawa.
Hakuna dawa, dawa gani inatumika? Dawa ni kama hiyo, hao wanajikuna.
Hiyo ni dawa. Hiyo ni dawa.
Dawa ni hii na watu wanajikuna.
Kwa hivyo ulifukuza mama hiyo siku, aliwafukuza hiyo siku yenye mlitoka, tulitoka na nyinyi pale.
Mimi bado nimesimama.
Mlienda kwa nyumba akawaambia aje?
Yeah.
Twende.
Juu title nilikuwa nishapatiana. Nikajua sasa mtakuja muhangaishwe. Heri muende mbele, mjuage mambo baadaye.
Oh, na ndio sasa tumekuja kujua.
Wewe uliona kabisa ilikuwa ni title.
Ha.
Na sasa tena na
Yeah, ilikuwa na title.
Uliona kabisa ilikuwa ni title.
Labda iligeukiwa mahali, labda iligeuziwa kwa njia.
haikuwa title.
No, lakini mimi nikipatiana
Hey.
Uliona kabisa ilikuwa ni title.
ilikuwa title.
Oh.
Yeah.
Oh, labda iligeuziwa kwa njia.
Imegeuziwa.
No, lakini nikipatiana ilikuwa title ndio kijana wenyewe afunguke.
Ulikuwa unajua kitu ilikuwa ndani ya hiyo bahasha. Ulikuwa unajua kabisa kitu ilikuwa ndani ya hiyo bahasha.
Ilikuwa title ndio nikafukuza hawa.
Na sasa nikuulize swali, mimi ulikuwa umenioa peke yangu ama tulikuwa na mama ya huyu ama umetuoa tukiwa wangapi?
Wasikuje wafukuzwe kwa hiyo boma. Unajua amani ni kitu ya maana.
Eh.
Na sikatai.
Amani.
Bila mama umemuuliza swali mzuri.
Na huyu na mama ya huyu.
Alafu anaanza kuingiza amani. Ameulizwa swali then amani imetokea wapi?
Amani, mapenzi.
Ati?
Mama ya huyu anakuanga na mzee, anakuanga ameoleka.
Mapenzi unaridhika roho. Hiyo ni kitu ya maana sana.
Oh, hebu sikia.
Amani, mapenzi ya roho.
Nasikia vile anasema amani na mapenzi ya roho.
Ya roho.
Kwa hivyo una amani, nani anakupea hiyo mapenzi ya roho?
Hiyo ni kitu ya maana sana.
Si bibi yako anakupea?
Mpenzi ya roho.
Kwa hawa.
Gani?
Eh?
Gani?
Uh-huh.
Mpenzi ya roho.
Nakwambia nyumba mtu anakaa yake.
Uh-huh.
Mapenzi unayapatia wapi?
Allah.
Haya. Na tena
Kama chakula ya kukula yenyewe ni chakula gani ingine utapana nayo huko?
Kwa hivyo wewe like unakataa bibi yako juu ya mapenzi, akupei mapenzi.
Na amani kugombanishwa kila wakati hapo.
Mama kwa unamgombanisha?
Hata watoto washajua.
mimi siwezi lisha mfugo. Mimi siwezi lisha
Exactly.
Hata watoto
mfugo.
Eh.
Wacha nikwambie.
washanikosea heshima.
Mimi siwezi lisha mfugo.
Kwa hivyo
Yaani mzee mwenye
Hapana.
mimi nikupe kwako.
amezalisha ndio unaita mfugo.
Hapana. Hapana.
Mzee, unasikia Wanakuita hadi
Mimi nikupe kwako.
Wewe unatetea mzee kama nani? Unajua nimekuvumilia sana msichana.
Wewe msichana. Wewe na wewe pia unikome.
Acha.
Toa mkono zangu kwa skin yangu haraka haraka sana kabla nikufanyie that.
Wachana na Sabrina.
I'll do you that.
Wachana Sabrina. Wachana Sabrina.
Kwenda huko.
Eh, ati kushautia mamangu wewe.
Wewe hujanisaidia mahali, huyu amenisaidia.
Umekosa wazazi wa kusaidia ukakuja kusaidia wazazi wa wenyewe.
Wacha tu
Wewe
Stay out of this wewe. Stay out of
Hujanisaidia mahali, huyu amenisaidia.
Wacha tu kurusha ngumi.
Ni nini mzee tu unapinga huyu msichana
Hapana, huyu amenisaidia hata mahali, huyu hajanisaidia mahali.
Yeye anakusaidia kama nani?
Kwani ataolewa na wanaume wangapi?
Wewe utaolewa na wanaume wangapi wewe?
George yuko hapo. Na atakuwa salama.
Oh, George uko huku. Huyu mwendawazimu mwenye amekaa chini.
Atakuwa salama. Nina imani.
Tena umemshikilia.
Nina imani.
Wacha niulize.
Niulize daktari, mbona anaficha huyu msichana hivi?
Wacha niulize daktari neno moja. Nani huyu msee neno moja.
Uliza mimi.
Ulikuwa unataka upendo, si ndio?
Mapenzi, amani.
Mapenzi, amani, si ndio? Unaletanga hata pesa.
Pesa. Naletea kina nani mwenye atusikizani?
Sasa mapenzi gani unataka?
Ungekuwa unaleta pesa.
Mapenzi hiyo za
Unaleta pesa basi.
Dawa ya mapenzi ni pesa.
Pesa.
Pesa. Hiyo ndio mapenzi.
Mapenzi ni pesa.
Nani alisema hivyo?
Ndio nimesema.
Hiyo ni yenyu.
Hebu nikuulize, okay.
Hata kama sina na hata kama sina, hata kama sina nafaa nipendwe.
Hata pesa ya kununua hata mayai moja hutoi kwa nyumba.
Ah, niko na swali.
Nipatiwe amani.
Sasa nikwambie, ungekuwa hata unasema unakuja unapata huyu bibi yako unamwambia aki, bibi yangu niko na kaka 200 hapa kamboga. Kesho Lakini hujaileta kwa nyumba.
Siko nakosa kila siku. Siko nakosa kila siku, si kila siku. No, lakini ikaenda kaa inazidi. Ikaenda kaa inazidi kila saa.
Angalia mapenzi.
Kupokewa maneno hata mbele ya watoto.
Pesa utowi hata hela.
Unatusiwa mbele ya watoto.
Ushamtusi mbele ya watoto.
Unaambiwa hata una akili mbele ya watoto. Sasa hiyo ni nini?
Ushimwambia hivyo?
Mimi hasira yenye iko juu ikipanda sasa utafanya aje?
Hiyo ni uongo.
Hiyo ni
Watoto wako njaa. Seriously, hata kama ni wewe.
Mbona nisitoroke?
Hakuna kitu analetanga kwa meza, si ndio?
Hata kama iko kwa mfuko nitatoa.
Sasa mimi utalisha watoto, nitalisha watoto ama ni mtu mkubwa kama huyu?
Nikiingia kwa geti huko, ushasikia ndio huyo mjinga ndio nafika.
Hapana.
Na hizo mapombe zake na labda niko na kitu kwa mfuko.
Kitu gani?
Hakunanga kitu tunakuanga nayo wewe.
Kitu gani ama inakuwa
Utatoa ama utaingia kwa nyumba yako ulale.
So
Tayari ushajua huko hakuna amani.
Kwani tunafikanga akisema ati mjinga ndio huyo.
Sasa anakujaga na nini? Seriously.
Na kama saa hiyo nimebeba
Anakuja kama tumepika, kama hatujakula, hamwezi kula kwa hiyo nyumba.
Kwa nini?
Mwagombana yenye hata haishi.
Juu ya ulevi yani.
Anakuja hapa amelewa, anakuja kutuangushia pombe zake.
Kunywa kabisa ya
Sasa kama hiyo ulevi ndio inanisaidia napata amani kwa akili yangu. Mbona nisikunywe?
Wewe kunywa.
Na niingie kwa nyumba yangu nilale, nijifungie nilale, juu hata siwezi acha hiyo mlango ikiwa wazi.
Manze.
Sijui kama unaweza jikujia na nini?
Kwa hivyo pombe ndio unaipenda sana. Huyu msichana anakubayenga pombe anytime you want.
Pocket money mi upata ya kujisimamia.
Kama pesa ngapi hivi? Acha tu kama pesa ngapi hivi?
Mimi kwa mwezi nimeandikiwa 1,000 kila siku. Hata inaweza depositiwa mahali. Mzee akikuja,
1,000 kila siku.
Hiyo ni 30 Gs per month. Uko kazi
mzee akikuja, mzee akikuja kule chenye anataka.
Ako kazi.
Mzee amesikia, daktari, umesikia hiyo? Anapewa kila siku 1,000 moja.
Mzee akikuja atumie chenye anatumia.
Mwanaume ana akili.
Sina akili aje.
Angekuwa anatulisha, angekuwa anatulisha na hiyo pesa, si ndio? Na tungeridhika kwa hiyo nyumba.
Not even
Na tungekuwa na amani.
Wewe mzee.
Niwalishe na pesa ya wenyewe.
Mimi niende nitafute,
Wewe mzee.
Hiyo ni yangu nimepatiwa. Siwezi walisha na pesa ya wenyewe.
Mzee, wacha
Hiyo ni yangu nimepatiwa. Tafuteni zenyu.
Mzee.
Hiyo ni yangu nimetafutiwa. Hata yeye tafuta rafiki. Akulishe.
Imebaki kidogo, pombe ndio itakuwa bibi yako.
Wacha hata ikuwe bibi yangu lakini inapata amani.
Pombe inakupea je amani?
Sinakuja na nalala na nikiamka asubuhi najisikia niko sawa, narudi tu huko, sina nitapata ingine.
Utakuwa kama mwenda.
Kadhaa kila siku.
Kwa hivyo unafanyanga kazi ama ni hiyo tu hiyo kadhaa kila siku?
Kibarua hapa kule kidogo kidogo, lakini si ya kujiumiza.
Kibarua. Analishangwa na hawa.
Hakuna kibarua.
Sina kwambia. Huyu ni mfugo. Ni mfugo.
Niulize kitu kimoja. Amesema mzee ni mfugo.
Ni mfugo.
Mzee hafanyi kazi, mzee hafanyi anything. Before nijuane na mzee ama before mzee, okay, mimi ndio nimelisha mzee akiwa mdogo ama hadi akakuwa mkubwa.
Sasa tutajua aje na tumewapata hapa pamoja.
Nilisha watu
Hata ulianza kumlisha akiwa mtoto mdogo,
Sasa wanaumwa na chenye uko nacho.
Oh, so mimi nianze.
Anaumwa.
Hizo uchawi zako. Wewe kwanza unaweza kuholidedi kitambo tunaona tu scalp yako hapa.
Mbona babaka anasema eti
Unatenda wema.
Thank you.
eti eti tunauma na kitu ako nayo.
Sasa hiyo inawauma.
Si hakuna kitu inatuma hapa. Otherwise
Na mbona mnanifuata?
Ala?
Ati nifanyaje kazi? Mimi niko sawa. Nisharidhika.
Kwa hivyo uko sawa
To hell with you.
Hawa wamekuja pesa yao. Sio hata wanafuata wewe.
Pesa gani?
Daktari, kuna kitu ulisema
Ndio.
Wanaleta ugomvi hadi kwa wenyewe.
utafungua msichana. Juu ulisema sijui alikuwa ametumwa.
Huyu Kuna mtu ndiye alifanya hivyo, hana makosa kubwa sana. Sasa mimi naweza onea yeye huruma. Nifungulie yeye kabisa.
Naweza mfungua? Sawa. Songa hivi amfungue. Acha huyu afunguliwe lakini si huyu.
Mbona? Mbona wasifunguliwe wote wawili? Kwani huyu ako nani?
Ufai kusema.
Kwani nani special kushinda yule mwingine?
Ala, tunani special.
Niombe huyo alafu nifungulie. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu, nimefika siku ya leo kufungulia huyu mtoto wako. Yule amekaa hapa akajikuna sana, haikuwa ni kupenda kwake. Kuna wengine ndio walitumia yeye. Baba, ukiponya yeye amesimama, tunashukuru jina lako na tunasema ni asante. Naomba haya machache ni katika jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen.
Ni nini unataka ukikimbia? Mambo?
Poa.
Uko poa?
Eh, niko poa.
Uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Eh.
Unaweza simama?
Eh.
Simama basi. Daktari, kwani hayuko sawa?
Sasa hii yako sawa.
Ama ni kuchangamka?
Ndio hiyo hiyo.
Oh, amechanganyikiwa. Oh, uko poa?
Eh, niko poa.
Lakini tunaona nagena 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 nagena. Eh, nagena nagena nagena. Mimi ni nani? Eh, mimi.
Wewe. Naona ni yule daktari.
Oh, sasa
Amesha.
Daktari.
So daktari, kuna kitu ulisema utatuambia. Yeah.